Wa ujenzi wa barabara kiwango cha lami na zege kutoka eneo la Maji Chumvi Bonyokwa hadi Kisukuru katika jimbo la Segerea wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam umeanza kutekelezwa na wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, ambapo unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Meneja wa TARURA wilaya Ilala Mhandisi Sylvester Chinengo akizungumza wakati mbunge wa jimbo hilo Bona Kamori pamoja na kamati ya siasa ya jimbo ilipofanya ziara ya ukaguzi wa miradi ya ujenzi wa barabara pamoja na maeneo korofi ya barabara katika kata tatu za jimbo hilo.
Mradi wetu huo ni wa muda wa miezi 6 na umeanza mwanzoni mwa mwezi Oktoba, kwa around mwezi Mei mwakani tutakuwa tunakamilisha na kukabidhi. Lakini kwa spidi ya mkandarasi tulionayo tuna uwezekano wa kukamilisha kabla ya wakati.
Mbunge wa Segerea Bona Kamori pamoja na kumpongeza mkandarasi aliyepewa zabuni ya ujenzi huo amesema bora na viwango lazima vizingatiwe kwa kuwa fedha zinazotumika ni fedha za wananchi.
Hii barabara ikitengenezwa kwanza itakuwa ni barabara ambayo inatoa watu wengi, kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuna watu ambao wanatoka Kimara, kuna watu wanaotoka sehemu nyingi, yani wilaya nyingine ambayo labda wilaya ya Ubungo au wilaya nyingine tofauti kuja kupitia Segerea.
Naomba nishukuru sana na niseme asante kwa sababu barabara hii itakwenda kukomboa wananchi wa kata hii ya Kisukuru kwa sababu inatumika kwenye baadhi ya kata na hata kwenda Kimara kwenye jimbo lingine.
Serikali haingii kwenye kutoa ahadi, ni chama ndipo tunapoenda kugombania huko, tunasema nitajenga barabara, nitajenga hivi, ndio hii hapa sasa. Kwa hiyo tuendelee na mshikamano huo wa wananchi na viongozi wetu katika kusimamia hayo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.